A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea katika mwendelezo wetu huu wa kujifundisha dua mbalimbali. Na leo insha Allah katika kipindi chetu hichi tutaona dua ya kuomba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia mitihani, lakini baada ya kukuondoshea mitihani. Sote tunafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya wakati anatupa mitihani, kwa mfano magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuondoshea ule mtihani, basi unatakiwa usome dua hii. Dua yenyewe inasema: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Tuangalie nini maana yake. Alhamdulillahi alladhi, kila sifa njema zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, ambaye kwamba afani mimma ibtalaka bihi, ambaye kwamba aliyeniokoa kutokana na yale ambayo aliyonipatia. Yani unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuondolea yale ambayo kuwa aliyekupatia. Wafadhalani ala kathirin, na akanifadhilisha na akanifanya kuwa bora, mimman khalaqa tafdhila, akanifadhilisha juu ya viumbe vyake vingi. Yani hapa unamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na unamshukuru kwa kukuondoshea kwanza ile mitihani, lakini pia akakufadhilisha na akakufanya kuwa bora juu ya viumbe vote hapa duniani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unatakiwa dua hii kila Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuondoshea mabalaa, basi unatakiwa umshukuru kila wakati. Na wangapi wanaijua dua hii hawaisomi, na wangapi hawaijui? Ikiwa wewe ni miongoni mwa ambao kuwa hawaijui dua hii, basi sasa ndio wakati wa kujifundisha dua hii, ihifadhi na kila wakati unatakiwa uisome ili upate zile radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia jua kwamba kama ndiyo mara yako ya kwanza kuona video hii, basi fahamu kwamba kuna video ambazo kuwa zimekupita huko nyuma, ni juu yako kuzifuatilia ili kustafid na kupata faida mbalimbali. Na pia usikose kusubscribe ili kupata kila video mpya ambayo kuwa itatoka katika kipindi chetu hichi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.